Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Hamza. Hamza. Yaani leo tuko tunarudia kuwapiga Hamza. Alafu yule ndio Luis Miquissone Konde Boy. Sawa. Naomba Yanga wakajipange upya, tukutane kwenye ligi msimu ujao. Hiyo tumewapa zawadi ya rais ya kumuingiza Magufuli madarakani tena. Sawa, sisi tuna uwezo wa kucheza mpira, hatutaki maneno mdomoni. Sawa, tunawaomba Yanga wakajipange upya. Sisi tunakwenda kucheza mashindano ya kimataifa na timu ya Majaliwa, timu ya waziri mkuu. Hiyo zawadi kwa Watanzania.
Sema walikuwa wanamtafuta Morrison, yuko wapi? Walikuwa wanamtafuta Morrison, wamemdhamini Morrison kwa ndefu, yuko wapi? Hajaonekana hata siku moja Morrison. Hii ndio timu ya wanaume. Ukisikia wanaume, Simba Msimbazi, watoto wa Simba, Simba Sports Club ndio ile pale, wote wanaongopa.
Ila tunataka Daudi Yanga avue nguo, aliweka ahadi ya kuvua nguo Daudi Yanga.
Mje Sumbawanga, mje Sumbawanga.
Aliweka ahadi ya kuvua nguo akifungwa na Simba. Sasa tunamtaka hapa avue nguo mpaka klabuni kwetu.
Mlisi mkimpata sasa hivi mnaweza mkamvua hizo nguo?
Anavuliwa nguo, mleteni ahadi.
Lazima tumvue nguo, lazima tumvue.
Hizi hapa picha na uthibitisho upo.
Tumeshatuma kwenye WhatsApp, kwenye kila kitu, tunamtafuta
Ushahidi upo. Wakauze magodoro.
Na tunasema hivi, njooni Sumbawanga, mje muangalie soka tunalopiga Simba. Hatubabaishi. Simba ni timu kubwa ya kimataifa, sio timu ya kubabaisha. Nawaambia jamani wote wa Tanzania, Simba inafanya vizuri Msije mkaichukulia masiala Simba tukaongea maneno ya mitandaoni.
Kabisa.
Simba iko ni dakika 90 tu.
Sisi tumecheza mpira, dharau zao ndio zimewaponza. Mara ya kwanza tumetoka draw, wakajifanya kwamba wanajua mpira. Mara ya pili wakatufunga goli moja, tukatulia. Leo tulitaka tuwape hamsa, lakini tumewaheshimu. Sisi tunaheshimu. Na ukweli katika football inatakiwa heshima, sio dharau. Kina Antonio Nugaz wanatutukana sisi. Hii ndio tumefundishwa kwao. Na la pili, hawapandi ndege. Rafiki zetu na Mongo wanaenda kupanda ndege. Hakuna kitu kabisa. Nimefurahi leo, hakuna maneno.
Biki tukamtafute.
Oh!
Nasema mimi hivi, Anthony Nugaz nampa salamu, aache maneno ya uongo.
Tumtafute.
Yule GSM ni mfanyabiashara, hawezi kulala nyanja na familia yake. GSM akaidhamini Yanga, yeye anaangalia maslahi yake, umenielewa? Nani Anthony Nugaz msemaji wa Yanga anaoshindanaga na Sunday Manula. Ujumbe huo umfikie. Mimi ni Bobo, naongea sana na mitandao, nasema si hakuna Tanzania Simba kama Simba, timu kama Simba. Nimemaliza.
Mimi naitwa mzee wa Simba, yani wazee wa Dar es Salaam, wazee wa Mbagala Kuu wananiaminisha mimi ni mzee wa Simba. Jambo langu ninalotaka kuambia wana Simba wenzangu, mimi ndo yule niliyokuja hapa, tumepigwa hapa na wale wa Makonde, niliwaambia kwamba sisi tumefungwa na hawa, sio kwamba hatujui mpira, sio kwamba kuna vitu vidogo sana. Sasa hivi Simba tuko shwari. Naona niliongea vitu vingi sana sana sana, nafikiri watanikumbuka, ila anasema kitu kimoja, Yanga bado sana kwa Simba, wajitahidi miaka 7 mbele, wajitahidi bado sana. Simba iko vizuri, Simba iko vizuri. Ebane, ebane,
Hatuwezi kurudia makosa.
ebane, nasemaje? Wale wanaonijua, wale wanaonifahamu, mimi naitwa mzee wa Simba ng'ang'ana, wazee wa Mbagala Kuu wamenipa hiyo, au sio? Kwa hiyo nawaambiaje? Nilishawaambia toka asubuhi, wanapigwa leo. Ndo mimi hapa, ndo kazi yangu naijua, au sio? Wanaonijua wananielewa, ndo kazi yangu naielewa. Yanga bado sana, bado sana, Yanga bado sana. Tulifungwa hapa goli moja, nilikuja nikawaambia, sikutokeza wala mkuniona, ila niliwaambia kitu kimoja kwamba Yanga sisi mmetufunga goli moja, lakini bado leo nilimsikia Manara akisema kwamba hawatoki, na mimi niliwaambia leo hawatoki. Manara sina namba yake, ningempigia ningemwambia Manara, mimi nilijua hilo mapema na kazi yangu nishaimaliza, hawatoki hapa. Sasa kitu kimoja nachoambia, jeuri yao, kiburi chao, wametaga kama kuku wa kisasa, wametaga, hawaendi kokote, hawapati nafasi tena. Sawa, hawapati nafasi hata selu.
Wametaga nyumbani miaka 7 blaza. Miaka 7.
Salamu Antonio Nugaz.
Unajua Yanga wameingia kwa kunukuu. Kila siku sio Jumamosi, leo ni Jumapili. Alafu hata ile shughuli yao ya Simba Day wa kujifanya wao kila ikifika tarehe 8 wanakianzisha kishughuli, kishughuli kimeisha. Sisi tumechana tiketi zao za ndege. Yaani hao msiba wameutakia. Na mimi ile City Yanga ile mimi naita kikundi cha kwaya. Nimeidhihirishia Tanzania kwamba leo Yanga sio Yanga, ni kikundi cha kwaya. Watanzania wote leo wameona. Asante sana.
Ndugu, kwa siku ya leo inauma kweli, inauma kweli. Tosha.
Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.